Utakuwa na huduma ya kutwa na bweni katika shule yetu ya Paradise Pre and Primary School. Ada kwa mwaka kwa mtoto wa boarding ni 1,500,000. Kwa mtoto wa kutwa ni 1,200,000 bila usafiri. Shule ni nzuri pamoja na sifa zote nilizowataja. Mkurugenzi ameamua atoe privilege au atoe ofa, kitu ambacho kwa shule nyingi ni ngumu kukisikia, lakini shule hii inaruhusu mzazi kulipa ada kila mwezi, kwamba kama mtoto wako ni bweni analipa 1,500,000 au ni wa kutwa analipa 1,200,000, unaruhusiwa wewe kama mzazi kwenda shuleni, inategemea na source yako ya kipato, ukajicommit na ukaomba kulipia kila mwezi. Kwa hiyo tutaigawanya ile hela ndani ya miezi mtoto anayokuwa shuleni, then tutakupa kiasi utakuwa unakilipia kila mwezi.
Wataalamu katika ofisi ya katibu tawala wa mkoa ndiyo injini ya kusimamia utendaji katika halmashauri zetu zilizoko ndani ya mkoa wetu. Kwa msitegemee waziri wa TAMISEMI kila siku yeye kazi yake atakuwa anapita tu. Kwanza mimi naondoka, nikija leo nakaa Mpanda. Nyinyi ndio mko hapa. Umeona kuna tatizo, imepita kota ya kwanza, fedha hazijapelekwa kwa ajili ya mikopo ya kina mama. Mwite mkurugenzi. Mkurugenzi, niambie kwa nini hujapeleka fedha kwa ajili ya mikopo ya vijana. Inapita kota ya pili, unaona makusanyo bado yako chini. Mwite mkurugenzi wa halmashauri, kwa nini makusanyo yako chini na nini kinatakiwa kufanyika ili tuweze kupata makusanyo vizuri. Unaona kwenye elimu watoto hawaendi vizuri, unamuita mkurugenzi wa halmashauri, na wala huna haja ya kwenda kumuita sijui DMO. Mmenielewa? Mna nguvu, msijisikie wanyonge. Nyie ni wakubwa, tumewapa vyeo basi mmekuwa tu, lakini na sisi tumejifunza. Nimewaambia wenzangu, na sisi ile tabia ya kuleta watu ambao hatuwataki wizarani au wameboronga wizarani ndio tunaziwaleta kwenye sekretarieti za mikoa. Nimesema hilo hapana. Chini ya Ummy Mwalimu, waziri wa TAMISEMI, hilo halitafanyika. Pia tunaleta huku kama vijiwe. Sekretarieti za mikoa sio vijiwe. Sekretarieti za mikoa ndiyo chachu, kitovu cha mipango mizuri na ndiyo nguvu ya kuhakikisha kuna utekelezaji mzuri wa shughuli za maendeleo katika halmashauri zetu.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, mkoa wetu wa Katavi kwa ujumla wake uko salama na tunaendelea vizuri na utekelezaji wa mipango mbalimbali ya kiserikali. Kwa upande wa idadi ya watu katika mkoa wetu wa Katavi, kwa makadirio sasa tunao watu takribani 805,880 ambayo ni ongezeko la 3.2% kwa mwaka kutoka idadi ambayo ilikuwepo wakati wa sensa ya mwaka 2012 ambapo idadi ya watu ilikuwa 564,604. Mheshimiwa, kama nilivyotangulia kusema, tuko salama na vyombo vyetu vya dola vinaendelea kutekeleza majukumu yake kama kawaida na hakuna tishio kubwa la kiusalama. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, kwa upande wa pato la mkoa wa Katavi ni jumla ya 1,732 bilioni milioni 408 ambayo ni pato la kimkoa, lakini pato la kitaifa ni trilioni 133 bilioni 168. Mchango wa mkoa wa Katavi katika pato la nchi ni asilimia 1.3. Mchanganuo wa kati la pato la kimkoa kwa halmashauri ni kama ifuatavyo. Halmashauri ya manispaa ya Mpanda ni 397 bilioni milioni 549. Halmashauri ya Tanganyika ni 751 bilioni 581. Kwa upande wa halmashauri ya Mlele ni 145 bilioni milioni 216, na upande wa wilaya ya Mpimbwe ni bilioni 188.0 na halmashauri ya Nsimbo ni 250 bilioni nukta sifuri. Kwa upande wa pato la mwananchi wa mkoa wa Katavi kwa mwaka ni shilingi 2,346,683, wakati pato la kitaifa ni bilioni 2,458,496.
Pato la mwananchi wa halmashauri ya manispaa ya Mpanda ni 2.7 milioni, halmashauri ya Tanganyika ni 3.2 milioni, halmashauri ya Mlele ni 3.1 milioni na Mpimbwe ni 1.3 milioni pamoja na Nsimbo ambayo ni 1.39 milioni. Mheshimiwa Waziri wa Nchi pamoja na viongozi wote, hali ya upatikanaji wa chakula katika mkoa wa Katavi ni nzuri, mkoa unazalisha na ziada. Kwa hiyo hatujawahi kuagiza chakula kutoka nje ya mkoa na kazi hiyo inaendelea vizuri. Mheshimiwa Waziri, kwa upande wa utawala bora, mkoa una jumla ya wilaya tatu ambazo ni Mpanda, Mlele na Tanganyika, na pia kuna halmashauri tano ambazo ni halmashauri ya wilaya ya Mpanda ambayo ndio halmashauri ya Tanganyika, tuna halmashauri ya manispaa ya Mpanda, halmashauri ya wilaya ya Nsimbo, halmashauri ya wilaya ya Mlele na halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe. Kwa ujumla mkoa una tarafa 10, kata 58, vijiji 172, mitaa 43 na vitongoji 910. Mheshimiwa Waziri, lipo jedwali ambalo linaonyesha hali halisi hiyo ya utawala ambayo liko katika ukurasa wa 3, jedwali namba 1. Mheshimiwa Waziri, mkoa wetu unazo fursa nyingi za uwekezaji na kwa sasa tuna viwanda vipatavyo 822 na kati ya viwanda hivyo viwanda vikubwa ni viwili ambavyo ni kiwanda cha madini Katavi Mining kinachopatikana katika halmashauri ya wilaya ya Nsimbo na kiwanda cha pamba kilichopo katika halmashauri ya wilaya ya Tanganyika. Viwanda vya kati vipo vinne ambavyo ni RK ambacho ni kiwanda cha kusindika nafaka, ya Damu ambacho ni kiwanda cha kokoto, Sumri ambacho ni kiwanda cha kokoto na kiwanda cha kusindika maziwa kinachoitwa Kashauri Livestock Keepers. Viwanda vidogo vidogo tunavyo 816 ambapo kwa ujumla wake viwanda vyote hivyo vimetengeneza ajira takriban 1622. Kwenye swala la uwekezaji tunaendelea, ingawa tuna tatizo la upatikanaji wa umeme, lakini jitihada za serikali zipo za kuleta umeme wa gridi ya taifa. Tunaamini umeme huo ukifika uwekezaji utapanuka zaidi kwa sababu tunazo fursa nyingi. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, swala la mapato ya ndani ya halmashauri, malengo kwa halmashauri zote kwa ujumla wake ilikuwa ni bilioni 9.3 kutoka katika vyanzo vya ndani, na hadi kufikia tarehe 30 Juni 2021 halmashauri zote kwa ujumla wake zimeweza kukusanya shilingi bilioni 10.1 sawa na asilimia 106.87. Mchanganuo kwa kila halmashauri, lengo la makisio pamoja na mapato halisi unaonekana katika jedwali namba 2 ambapo halmashauri zote ziko zaidi ya asilimia 100 na halmashauri moja ya Nsimbo iko asilimia 99.27. Mheshimiwa Waziri, kufuatana na maelekezo ya serikali na miongozo, zipo asilimia 10 za mikopo ya wanawake, vijana na walemavu ambapo jumla ya kiasi cha milioni 946,542,000 zimetolewa kwa ajili ya vikundi vya wanawake pamoja na vijana na walemavu ambao ni sawasawa na asilimia 94. Jedwali namba 3 linaonyesha jinsi halmashauri zilivyotoa kiasi hicho cha asilimia 10, ambapo halmashauri ya Mpanda asilimia 100, Tanganyika 101, Nsimbo asilimia 87, Mlele 108, Mpimbwe asilimia 90, asilimia 69. Mheshimiwa Waziri, pia kuna maelekezo ya kutenga asilimia 40 ya mapato ya ndani kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Halmashauri zote tano zilitenga asilimia hiyo na jumla ya kiasi kilichotengwa ni bilioni 3,113.8 ambayo ni asilimia 40 ya makusanyo halisi ambayo yamekusanywa kwa mwaka 2020 na 21. Na fedha hizo zimeshapelekwa, na Mheshimiwa Waziri utakapokuwa kwenye halmashauri hizo utapata taarifa kamili ya namna walivyozitumia fedha hizo kwa mchanganuo wa miradi ambayo imepelekewa fedha hizo. Mheshimiwa Waziri, katika sekta ya elimu mkoa una jumla ya shule za msingi 209, shule za sekondari 57, vyuo vya maendeleo viwili, chuo cha ufundi kimoja na matawi mawili ya vyuo vikuu ambayo ni chuo cha kilimo kampasi ya Mizengo Pinda cha SUA na chuo kikuu Huria tawi la Katavi. Mheshimiwa Waziri, katika upimaji wa mitihani kuanzia na mitihani ya darasa la 4 kwa mwaka 2020, matokeo yalikuwa ni asilimia 91.8. Kwa matokeo ya darasa la 7 wanafunzi waliofanya mtihani walikuwa ni 12,934.
Na jumla ya watahiniwa 11,085 wakiwemo wavulana 5,427 na wasichana 5,600 faulu mtihani huo wa kumaliza darasa la saba. Ufaulu huo ni sawa na asilimia 91.06 na kufanya mkoa wa Katavi kushika nafasi ya 4 kitaifa kutoka nafasi ya 5 ambayo ilikuwa kwa mwaka 2019. Pia ufaulu umeongezeka kutoka asilimia 87 na kufikia hiyo asilimia 91.6. Mheshimiwa Waziri, kwa upande wa upimaji wa kidato cha pili, kati ya wanafunzi 5447 wanafunzi 5029 wamefaulu na wanafunzi 418 walifeli na watarudia kidato cha pili kwa mujibu wa maelekezo ya serikali yalivyo. Idadi hiyo ya waliofaulu inafanya mkoa kuwa na asilimia 92.3 tukiwa tumepanda kutoka asilimia 86.78 kulinganisha na mwaka uliopita mwaka 2019. Kwa hiyo upandaji huo ni sawasawa na asilimia 5.55. Kwa upande wa elimu ya sekondari kidato cha 4, kati ya wanafunzi 3621 wanafunzi 3295 walifaulu kwa kiwango cha daraja la kwanza hadi daraja la 4, yani division 1 mpaka division 4, na wanafunzi 326 walifeli kwa daraja 0 katika mtihani huo. Idadi ya wanafunzi waliofaulu inaleta asilimia ya ufaulu wa kidato cha 4 kuwa asilimia 91. Maelekezo yapo tayari kwenye halmashauri kuhakikisha kwamba uboreshaji wa kitaaluma unafanyika na taarifa kamili mheshimiwa utaipata kwenye halmashauri husika. Kwa upande wa kidato cha sita kwa mwaka 2020 ni ufaulu ulikuwa ni asilimia 99.1. Mheshimiwa Waziri, mapokezi ya fedha za elimu bila malipo kwa upande wa msingi na sekondari kwa kuanzia mwezi Machi hadi Juni 2021, mkoa wa Katavi umepokea jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 27 124,844 na senti 57 kwa ajili ya utekelezaji wa elimu msingi na sekondari bila malipo. Fedha hizo zimekuwa ni chachu ya uboreshaji wa utoaji wa elimu na ongezeko la uandikishaji na udahili pamoja na ongezeko la ufaulu. Mheshimiwa Waziri, kuhusiana na fedha za miundombinu ya shule za msingi na sekondari kwa kipindi cha mwezi Machi hadi Juni 2021, mkoa kwa ujumla umepokea fedha kwa ajili ya ujenzi, ukarabati na ukamilishaji wa miundombinu ya shule za msingi na sekondari. Jumla ya mapokezi ni shilingi bilioni 4 milioni 158 369,947 na senti 13. Kwa elimu msingi ni shilingi bilioni 2.3 na kwa elimu ya sekondari ni shilingi bilioni 1.9. Mheshimiwa Waziri, kwa upande wa huduma za afya na sekta ya afya, mkoa umeendelea kutekeleza mipango ya kuhakikisha tunaboresha sekta ya afya kupitia mpango wa mama. Idadi ya vituo vya kutolea huduma za afya imekuwa ikiongezeka kutoka vituo 79 mwaka 2015 hadi vituo 101 mwaka 2021 kama ifuatavyo. Zahanati zimetoka 59 mwaka 2015 hadi kufikia zahanati 80 mwaka 2021. Na vituo vya afya kutoka vituo 12 mwaka 2015 hadi kufikia vituo 17 mwaka 2021. Mheshimiwa Waziri, pia kuna ongezeko la makazi ya watumishi ambayo yameboreshwa kwa nyumba 13 kujengwa. Pia kwa upande wa hospitali zimeongezeka kutoka 2 mwaka 2015 hadi kufikia hospitali 4 za halmashauri.
Utakuwa na huduma ya kutwa na bweni katika shule yetu ya Paradise Pre and Primary School. Ada kwa mwaka kwa mtoto wa boarding ni 1,500,000. Kwa mtoto wa kutwa ni 1,200,000 bila usafiri. Shule ni nzuri pamoja na sifa zote nilizowataja. Mkurugenzi ameamua atoe privilege au atoe ofa, kitu ambacho kwa shule nyingi ni ngumu kukisikia, lakini shule hii inaruhusu mzazi kulipa ada kila mwezi, kwamba kama mtoto wako ni bweni analipa 1,500,000 au ni wa kutwa analipa 1,200,000, unaruhusiwa wewe kama mzazi kwenda shuleni, inategemea na sosi yako ya kipato, ukajicommit na ukaomba kulipia kila mwezi. Kwa hiyo tutaigawanya ile hela ndani ya miezi mtoto anayokuwa shuleni.
Then tutakupa kiasi utakuwa unakilipia kila mwezi.